Shalom kanisa. Mimi nilikuwa na tatizo la muda mrefu, hata nilikuwa nikisafiri hata kutoka hapa mpaka Mwanza au Dar es Salaam siwezi kunywa kitu chochote, au hata nikija hapa kanisani nakuwa ni shida, kwa sababu nitakojoa kama mtu ambaye ana sukari. Nitakwenda mara nyingi sana, au mtu ambaye anakaribia kujifungua. Kwa hiyo nilipimwa sukari kama mara 5, nikiona kwamba labda nina sukari kila wakati, lakini ilikuwa wanakuta hakuna sukari. Kwa hiyo lakini baada ya haya maombi ya siku 3 nimekunywa maji, ninakunywa kila kimiminika chochote, na hata leo nimekuja na chupa kubwa, wala sijaweza kutoka nje. Namshukuru Mungu sana. Vile vile nilikuwa kwa muda wa miezi 2 nilikuwa nikiamka nakuta nguvu zote zimeisha, siwezi hata kufuata nguo moja wala chochote. Nikawa ninakuwa hivyo kwa udhaifu huo, naomba, nafanya nini, naombewa, lakini ikawa ni nguvu sina. Hata nikipanda bajaji nasikia kama naanguka, ila hakuna mtu alikuwa anajua. Lakini katika maombi haya ya siku 3 nimepata nguvu, nafanya kazi, nafanya kila kitu. Maana nilikuwa nalalamika nasema sasa nitafanyaje kama nitakuwa sina nguvu. Namshukuru Mungu sana.
Piga Yesu makofi tena na tena na tena.